Mahojiano yetu siku hii ya leo nikiwa na mgeni wangu tayari hapa studio. Acha nikuarifu na salio la vasi kuhusiana na mgomo ule wa wahadhiri. Na katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri nchini Constantine Wasonga amekariri kwamba mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma unaendelea na hautasitishwa hadi matakwa yao yaweze kuangaziwa kikamilifu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kilichoko mjini Kakamega kule, Wasonga alionya kwamba hali itasalia jinsi ilivyo hadi pale watakaposikizwa na serikali kuu. Wakati huo huo, wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi wamedai kupokea vitisho kukiwemo na kunyimwa mishahara yao ya mwezi wa Februari iwapo hawatafanya hima na kurejea kazini.
Katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma Constantine Wasonga alikuwa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro katika kaunti ya Kakamega kutathmini hali ya mgomo wa wahadhiri ambao sasa unaelekea mwezi wa pili.
They can consult as we wait. We are not in a hurry. You know, when you are poor, you can go to any length. We are ready.
Yes. Tumezoea.
Tumezoea. That salary, don't threaten us with salary. That mega salary, you can stay with it.
Yes.
Solidarity forever. Wembe ulisalia huo hapa Nairobi pale wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi walipokutana na kudai kupokea vitisho kwamba warejee kazini, la sivyo wapigwe kalamu au wakose ujira wao wa mwezi wa Februari.
We treat them as wild allegations that salaries for February are not going to be paid. We welcome that because that's further denial of a right. We are on strike not because we want to go on strike, but we are on strike because a right has been taken away from us. We cannot lose both. We cannot subject ourselves to such dirty intimidation.
We want a reasonable and acceptable offer that can get our members back to work. We have worked hard for many years. We have professors here who have worked for over 50 years for this university, and their payslip is below 200,000. It's a pity that this country does not really pay attention to this matter.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma ulianza mnamo mwezi wa Januari mwaka huu, na baada ya kudumu kwa zaidi ya mwezi mmoja, hapana dalili zozote kwamba maafikiano yatatokea. Shadrack Miti, KTN Leo.